Nusu maembe bwana, maembe ndio
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa ndani ya msikiti wa mwalimu wetu na katika darasa la mwalimu wetu, tunachokitarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia wao ni kutuombea dua njema, na kile ambacho kwamba tumekisoma kutoka kwao tukitekeleze kama namna walivyotufunza. Ametangazia ustadhi kwamba kuna mgeni, lakini naona ni ile husnu dhanni yao walimu zetu kwetu, lakini cha uwazi ni kwamba ni mwanafunzi wake amekuja katika msikiti wake. Ndugu zangu, najua tutafaidika pakubwa sana katika darasa ambalo kwamba laendelea, na tulio mbali pia tutafaidika kwa sababu ya utandawazi na namna mambo yalivyokuwa mafupi katika ulimwengu. Yawezekana labda katika darasa hili hamtopata kile ambacho kwamba kipata kila siku, lakini twasema kama wasemavyo watu wema ya kwamba ukiingia msikitini tia nia ya itikafu. Ikiwa hutopata faida kwa kile kitakachozungumzwa, usikose zile thawabu ambazo kwamba umekaa ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni la muhimu. Na sitaki pia niwavutie sana darasa la leo, ni ile fa illam yusibha wabilun fatal, ikiwa mvua kubwa tutaipata, basi yale marasharasha tusiyakose katika kupata zile kheri zake. Ndugu zangu, Ramadhani imekuja kututengeza, Ramadhani imekuja kutuchonga sisi, Ramadhani imekuja kumfanya kila ambaye kwamba hakuwa katika hali ya kawaida arudi katika hali ya kawaida, sababu ile Ramadhani yenyewe mpaka asiyokuwa Muislamu au heshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi mimi kwa muda huu mchache tulionao, nataka nizungumze nukta kadhaa katika maudhui ambayo kwamba ni hapa kichwa, halul mu'mini idha adhnaba, hali ya mwenye imani, hali ya mja Muislamu mwenye iman pale anapotokea amefanya kosa. Ndugu zangu, sote tuamini na tumekiri ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mmoja kilima hichi akijua uzito wake, lakini katika hali za kuamini kwamba dini yetu ya Uislamu ndiyo dini ya haki, katika hali za kuamini ya kwamba mwongozo wetu wa Qur'ani ndio mwongozo wa sawa, la yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi. Mwanadamu ameumbwa katika hali lazima atakosea, sababu alkamalu lillah, ule ukamilifu kabisa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu lazima watapitia katika hali za kukosea na watapitia katika hali pia za kupata, lakini tutofautiana sisi katika kukosea kwetu na katika kupata kwetu. Tuambiwa ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuumba malaika aliwatia akili bila ya matamanio.
Ja'ala lahumul aqla biduni shahwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba malaika, viumbe ambavyo kwamba vina kadasa, vimetakaswa, Mwenyezi Mungu aliwatia akili wao, hakuwapa matamanio malaika. Mwenyezi Mungu alipokuja kuumba wanyama akawatia matamanio, hakuwapa akili. Ndio utamwona mbuzi atazawa na mamake, kisha akija kibaleghe huyo mamake huja akawa ni mkewe, sababu wamepewa matamanio lakini akili hawana. Ingawa katika Qur'ani tuambiwa inna lakum fil an'ami la'ibra, wako baadhi ya wanyama ambao kwamba kuna mazingatio sisi katika namna wanavyoishi katika hali zao za unyama. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumba mwanadamu alimpa vyote viwili, alimpa akili na akampa na matamanio. Sasa katika hali ya utendakazi wa hivi viwili, anapokuja mwanadamu akaipa nguvu akili yake, akaweka nyuma matamanio yake, huyu ni mwanadamu ambaye kwamba amejifananisha na malaika, bali tuambiwa aweza akafikia daraja kuwapiku na kuwashinda baadhi ya malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu malaika wamepewa akili peke yake, hawana matamaniwa. Mwanadamu akapewa matamaniwa na akili, lakini akaishinda nafsi yake katika matamanio yake na akaipa kipaumbele akili yake kumuongoza katika maisha yake. Ama mwanadamu huyo huyo anapokuja kufikia mahali akawa matamanio yake ameyapa nguvu zaidi kuliko akili zake, huyu ni mwanadamu amejifananisha na mnyama, kwa sababu kila kinachotaka fikra zake na tamaa yake yuakipatia. Na Al-Imam Al-Busiri atuambia fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu, ondosha matamanio ya nafsi na utahadhari sana kuyapa utawala matamanio ya nafsi yako katika maisha yako. Wa inhuma mahawaka nusha fattahimi. Ndugu zangu, hali ya kukosa na hali ya kupata ni maumbile ya kibinadamu, lakini nini mwanadamu yuwafanya wakati anapokosea na ni nini mwanadamu yuwakifanya wakati anapopata? Tutofautiana sisi katika hali ya kupata na hali ya kukosa. Pia tutofautiana kipi mwanadamu hukifanya anapokuja kupata na ni kipi mwanadamu hukifanya anapokuja kukosea. Nukta yangu ambayo kwamba nataka nizungumze, hali gani mu'min huwa nayo wakati amejitambua kwamba yeye ameshafanya makosa. Halul mu'mini idha adhnaba, hali ya mwanadamu mwenye imani ya dini yake wakati anapokuwa amekosea, yupo katika hali gani? Ziko hali takriban saba, lakini nimezitaua zile ambazo kwamba ni za nguvu zaidi. Ziko takriban hali nne, na namuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tusiekane sana, na pamoja na kutowekana iwe hizi hali tutazungumza kwa kikamilifu. Hali ya kwanza ya mu'min anapokuwa amekosea, ameteleza, amefanya kwa kusudi, ameingia katika madhambi. Hali ya kwanza tuambiwa mu'min wa kikweli mwenye imani ana sifa ambayo kwamba atakuwa nayo wakati wa kosa, i'tirafun bidhambi. Kwanza kabisa mu'min anayekosea mwenye imani hulitambua kosa lake na akalijua kwamba amekosea. Kisha wanadamu alayhi, huja akalijutia lile kosa lake, wa adamu lisrari alayhi, na akakosa kurudia tena katika kosa lile. Sifa ya kwanza i'tirafun bidhambi. Mu'min mwenye imani anapokosea huwa na sifa ya kutambua lile kosa lake, kwamba akakubali mimi nimekosea. Achilia mbali masala ya makosa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yake na mwanadamu, sababu makosa yamegawanyika. Kuna makosa ambayo kwamba yafungamana na mwanadamu na Mola peke yake, kisha kuna makosa ambayo kwamba yafungamana na binadamu na binadamu, kisha ndiyo Mwenyezi Mungu. Kienda katika babu Tauba, Al-Imamu Nawawi ameeleza makosa namna kama hiyo, kisha na njia zake za kutubia makosa kwa sampuli kama hizo. Sasa achilia mbali makosa ambayo kwamba ni baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, hata makosa ya sisi kwa sisi, ili ifikie mahali mimi nikutambue wewe na nikusamehe kwa makosa ulionifanyia, nifikie mahali kwanza wewe ulionikosea ujitambue kwamba umenikosea, kwa sababu wakati unapojitambua kwamba hujakosea, hata kile kitendo cha kusema nisamehe hutokisema, kwa sababu hutambui kama umekosa. Walillahi almathalul a'la, kwa Mungu zaidi.
Lazima pale unapojiona kwamba umefanya makosa ukamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe imani yako iko thabiti katika kifua chako, utambue kosa lako baada ya kulitenda. Ziangalie hizi aya na uziangalie baadhi ya dua za mitume alayhi salatu wassalam katika kuithibitisha hii sifa ya kutambua kosa wakati mja mwenye imani amekosea. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa akharuna i'tarafu, na kuna watu wengine ambao kwamba wametambua, khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, walitanganya matendo mabaya na matendo mazuri, manake walifanya mema na wakafanya na maovu. Asa Allahu, hakika asa zote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si huenda, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu atawakubalia tauba zao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwingi wa sikitiko. Kuna sifa mbili ambazo kwamba hawa waja wamezikusanya, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akaja akawafunika na tauba yake kuwakubalia tauba. Baada ya wao kukosea, i'tarafu, walitambua kwamba wamekosea. Baada ya kule kutambua makosa yao, wakatubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na walipotubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakubalia tauba zao. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yasema katika hadithi, fa innal abda idha i'tarafa, hakika mja yoyote anapokuja kutambua kosa lake, fa innal abda idha i'tarafa bidhanbihi, hakika mja anapokuja kulitambua kosa lake, thumma taba, baada ya kutambua ndiyo akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu humkubalia tauba yake. Kwanza ile i'tirafu, nimekubali nimekosa swala ya alfajiri, nimekubali kwamba jana niliingia katika uchafu wa zinaa, nimekubali kwamba nilimpokonya mtu haki yake. Kule kukubali kwanza ndiyo kitendo cha tauba kifuate, kwa sababu lau hutokubali kwamba umekosea, pia hutoona haja ya kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wajitambua kwamba huna makosa uliyoyafanya. Ziangalie adhiya za mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala walipotambua kwamba wamefanya makosa na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taamal ad'iyat al-anbiya. Sayyidina Adam alayhi salam alipokuja kuumbwa, pamoja na kwamba aya zilikuwa zishatangulia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba nitaweka kiongozi katika ardhi. Malaika kwa lile wakamwambia, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, utamweka hapo mtu ambaye kwamba ama kiumbe ambaye kwamba atakuja kufanya maharibifu na atamwaga damu katika ardhi. Malaika kabla yetu sisi kwa miaka 2000, yani kabla ya kuumba mwanadamu kwa miaka 2000 waliumbwa majini, wakaja wakakaa katika hizi ardhi, wakapigana sana, wakamwagana damu sana. Kipindi vita vya majini vyaendelea, Ibilisi ni mtoto. Malaika wakamwonea huruma Ibilisi kwa sababu vita hatoviweza, vitamwathiri zaidi kwa utoto wake. Akatwaliwa Ibilisi, akaenda akaleleka na jamii ya malaika. Malaika wale alipokuja kuzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuwataka kupeleka kiongozi ardhini, malaika wakavuta picha ya majini walioifanya ya vita na kumwaga damu, wakamwambia tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Maanake zile hali za majini walizokwenda kuzifanya, huyu anayekuja pia aweza kafanya yale yale tuliyoona wakati ule, mpaka tukamwokoa Ibilisi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuitoa amri ya kusujudiwa Adam, aliwatanganya kwa sababu Ibilisi amelelewa ni mtoto katika jamii ya malaika. Ni vigumu kijana kutwawa pahali popote, ni mchanga, kisha baadaye aje ajitambue kwamba sio ile familia, ila baada ya kuambiwa. Yule mwindaji alikwenda akamtwaa mbwa mwitu. Baada ya mbwa mwitu mamake kufa, akamtwaa yule mbwa mwitu, akenda akamnyonyesha maziwa ya mbuzi wake nyumbani, ambaye kwamba alikuwa pia amezaa. Akawa yule mbwa mwitu katika jamii ya mbuzi. Alipokuja kuchanganya na kuwa mbwa mwitu, akamshambulia yule mama alomnyonyesha maziwa. Kuna mashairi aliyazungumza huyu mwindaji, lakini mwisho kabisa maneno yake alimwambia, man ambaka anna abaka dhibun, nani alokupa habari wewe kwamba babako ni mbwa mwitu?
Wakati wa kuwa tayari wamwona mbuzi ndiyo alokunyonyesha maziwa yake wewe, kilichokuja kupambanulia kwamba wewe huyu si mzazi wako ni kitu gani? Saidina Adam baada ya kuumbwa na baada ya malaika kukataa kumsujudia, Ibilisi kukataa kumsujudia na malaika kukubali amri kama hiyo, akaingizwa peponi. Lakini wakati yoingizwa peponi alipewa amri, kula minha ragadan haithu shi'tuma, lakini la taqraba hadhihi shajara, kula unachokitaka kwa starehe, lakini ela mti huu usiukurubie. Shetani wakati huo Ibilisi ashafukuzwa, lakini alikuwa anao nafasi ya kuenda kule, kuingia na kutoka. Ameenda kule akampata Adam, akaanza kumpa maneno ya udanganyifu, fadallahuma bighurur, kwamba nyinyi mkila hii hamkukatazwa, ila mtakuwa malaika nyinyi, mtaishi milele, hamtaondoka. Wakadanganyika na maneno ya Ibilisi, wakala lile tunda. Walipokula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akawateremsha ardhini, na hawakuteremshwa sehemu moja, ila teremshwa mbali, teremshwa mbali. Katika tarehe tuambiwa walipata katika viwanda vya Arafa, kile kiwanda ambacho kwamba ni Wadi Arafat, pale ndio walipatana upya na Hawa na Sayyiduna Adam alayhi salam. Baada ya Sayyidina Adam kutambua kosa lake, angalia dua aliyoiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dua ya aina gani ya mtu mwema ambayo kwamba sisi pia twafaa tujifananishe na hawa. Qala, wote wawili wakasema, rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu tumezikosea nafsi zetu. Kwanza i'tiraf, kutambua kwamba walichokataza walikifanya, sasa hili ni kosa. Dhalamna anfusana, tumezikosea Mwenyezi Mungu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, Mwenyezi Mungu usipotusamehe sisi, watarhamna, na usipotusikitikia sisi, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa tuwe miongoni mwa waliopata hasara. Kwa hiyo kabla ya kuomba msamaha kwa kosa walilokwenda kulifanya Saidina Adam na Hawa, kwanza walitambua kosa lao la kula mti waliokatazwa, kisha ndio wakaomba istighfar. Huyu ni Saidina Adam. Sayyiduna Musa alayhi salam metoka zake akaja bwana ambaye kwamba si kabila lake, yule ni Mqibti na huyu mwingine ni katika kabila lake. Akamtetea yule wa kabila lake, akampiga kofi yule ambaye kwamba si kabila lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia hukumu ya kifo. Siku ya pili akataka kufanya tendo lile lile, bwana akakumbusha tukio la jana, wewe watakuwa kama yule, turidu an takuna jabbaran fil ardh, utakuwa jabari wewe kuuaua. Ikawa habari imeenea sasa kwamba Musa aliua jana. Musa akatoka. Alipofika Mau Madiana, baada ya kuwasaidia watoto wa Nabiullahi Shuaib kuwanyushia mifugo yao na wakaenda zao, kuna dua alizisoma. Miongoni mwa dua alizosema alisema, qala rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mwenyezi Mungu we, nimeikosea mimi nafsi yangu, faghfirli, nisamehe mimi. Faghafara la. Qur'an inatuambia Mwenyezi Mungu akamsamehe kosa lake, innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwingi wa sikitiko. Kwa hiyo kabla Saidina Musa kukadimisha kutafuta msamaha, kwanza alitambua na akajitambulisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba nakubali makosa niliyokwenda kuyatenda, kwa sasa naomba samahani kutoka kwako. Saidina Yunus alayhi salam amekaa na kaumu zake, hajapewa amri ya kuondoka, akasafiri, kaingia ndani ya jahazi. Jahazi likaanza kusumbua, zikipigwa kura za namna zilivyokuwa, ikaanza mwangukia Saidina Yunus. Mwisho watu wakaamua kumtwaa na kumtosa baharini. Akitoswa baharini ampatana na tewa, tewa akammiza. Akaja tewa wa pili akammiza yule tewa alomeza Saidina Yunus, akawa katika fi dhulumatin thalath, ana viza vitatu ndani ya bahari, ndani ya tumbo la tewa wa kwanza, ndani ya tumbo la tewa wa pili alomeza tewa wa kwanza. Alichokisema Saidina Yunus katika adhiya zote na auradi alizokuwa nazo, manake malaika walikaa wakamwambia, ya Rabbi, twasikia tasbihi lakini sehemu hatuijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajulisha kwamba Yunus yuko katika matumbo ya ardhi na matumbo ya tewa, nendeni. Ikawa malaika wanafuata yule tewa na huku wakiandika thawabu ya zile tasbihi azivutazo Saidina Yunus alayhi salam. Alisema nini Saidina Yunus? La ilaha illa anta, hakuna mola ila wewe, subhanak, utakasifu ni wako wewe. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa katika waliojikosea. Alitambulisha kosa lake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na akajitambua kwamba amekosea na yualikubali kosa lake. Sasa ikiwa mitume hawa ambao kwamba ni viumbe maasumun, hawamuasi Mwenyezi Mungu, lakini kwa makosa yao tu ambao kwetu mubaha, wao watambua kwamba ni makosa kwa walioyafanya, wakati waomba istighfar kwa makosa walioyatambua wao ni makosa, walijitambulisha kwanza na kukubali makosa waliokwenda. Mimi nimeikosea nafsi yangu dhulman kathiran, kuikosea sana. Manake kwanza jitambuze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba unkosa wewe, wahitaji samahani. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anayesamehe makosa isipokuwa wewe. Faghfirli maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha utokao kwako wewe. Warhamni, na unisikitikie mimi ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa sikitiko. Utaona mpaka mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa masahaba zake, wakati wametaka kufundishwa cha maana katika maisha yao, Mtume awafundisha kwamba kwanza jitambulishe wewe umekosea na uyakubali makosa yako, kisha lete kuomba samahani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ndugu zangu, hii sifa ya itirafun bidhambi, mtu kujikubali kwamba amekosea, ina wakati maalumu, na wakati wake ni kipindi hichi tuko hai, bado roho zetu ziko katika viwiliwili vyetu. Ndiyo kipindi peke yake ambacho kwamba unapotambua kosa lako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukaomba msamaha, Mwenyezi Mungu atakubalia samahani kama zile. Lakini kikipita kipindi hiki, tukishaingia maisha ya barzakh, hata ukawa na itirafu kule, haikusaidii kitu. Aya moja tu ili niyafunge sifa ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema nini kwenye Qur'ani? Fa'tarafu bidhanbihim, katika Suratul Mulk, sijakosea labda aya ya 10 ama ya 11. Walijitambua wao baada ya kuingizwa motoni, washaingia motoni sasa. I'tarafu bidhanbihim, wakakubali kwamba wamekosea. Hawakukubali kipindi wako hai ulimwenguni, wamekubali baada ya kuwa washaiona adhabu na uhakika wa mambo, ile rai al-ain, moto ndio huu. Hapo ndio wakatambua kwamba wamekosea. Fasuhqan li ashabi sa'ir, kuwekwa mbali, kuingizwa katika adhabu ni kwa watu wa moto wa sa'ir, watauingia. Kwa ndugu zangu, sifa ya mu'min wa kikweli kweli ya kwanza, baada ya kuwa amefanya kosa, tambua kosa lako, kisha muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa, kama sura mitume walivyotambua makosa yao na walipoomba samahani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali zile samahani za mitume wake. Sifa ya pili, ndugu zangu, adamu nisyani dhambi, mtu katika maisha yake asisahau makosa aliyomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyopiga mfano mwanzo na naupiga tena mfano huo huo katika sifa ya pili. Katika maisha yetu sisi tumekoseana, hakuna anayeongeza makosa na akakukosea tena na ukakukosea tena, ila ni mtu ambaye kwamba anapokukosea nyuma hakumbuki kwamba amefanya makosa, ndio atarudi tena kukosea upya. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi, ili wewe uwe na imani na imani yako iwe ni imara katika kifua chako. Wakati umekosea, usilisahau kosa lako ulomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, waman adlamu, nani mkosefu zaidi, nani dhalimu zaidi, mimman dhukira biayati rabbih, kumliko yule ambaye kwamba amekumbushwa na akaelewa na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa'arada anha, akazikengeuka na akazitupilia mbali. Kisha nini? Wanasiya ma qaddamat yadahu, akasahau kila alichokifanya kwa mikono yake. Huyu ni dhalimu, amekusanya sifa mbili katika maisha yake ya dini yake. Kwanza, wakati yuaelewa, a'rada an ayati rabbih, alizikengeuka zile aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nasiya ma qaddamat yadahu, kile ambacho kwamba amekifanya katika kumkosea Mwenyezi Mungu akasahau, akaona hajafanya kitu. Huyu Qur'ani yatuambia adlamu nnasi fil alam, ndiyo mtu mdhalimu zaidi katika ulimwengu ambao kwamba twaishi.
Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua wote. Fayunabbiuhum, akawapa habari wao, bima amilu, kwa kila walichokwenda kukifanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu kila kitu amekidhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu amekidhibiti kwa kukiandika, kila kitu umewekewa. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna kubwa wala dogo isipokuwa Mwenyezi Mungu ameliweka, amekuorodheshea. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, siku ambayo kwamba nafsi itapata kile ilichokiendea mbio, katika kheri alizozifanya ataekewa na shari alizozifanya pia ataekewa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku ya Kiyama akishafufua watu atawapa habari watu mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yeye ameyahifadhi, lakini kuna watu ambao kwamba walikuwa wamesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni mtambuzi na yuwaona. Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwenye Qur'ani, yauma nakhtimu ala afwahihim, siku ambayo kwamba tutaiziba hii midomo yao isizungumze. Manake ni kufikia mahali mwanadamu alichokifanya ima hatokiri au atakuwa amesahau. Sasa kwa kuwa amesahau ama hatokiri alichokifanya, vile viungo vitakuja vizungumze vyenyewe. Mkono zungumza ulichokifanya katika maisha ya huyu bwana, guu zungumza, na kila kiungo kizungumze. Kisha mwanadamu huyu huyu baada ya kuwa viungo vimezungumza kila alichokwenda kukifanya, mwanadamu aje avilaumu viungo vyake. Lima shahidtum alayya, mbona mmenitolea ushahidi ni viungo vyangu? Viungo vyenyewe vimwambie mwanadamu ya kwamba antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, aliyetuzungumzisha sisi ni Mola ambaye kwamba amezungumzisha kila kitu. Kwa sifa ya pili, ndugu zangu, katika kufanya kosa, watu wema walikuwa hawasahau makosa wanaokwenda kuyafanya. Qala ahadu salaf, mmoja katika watu wema alisema, la tansa tafakkura fi thalathin, usisahau kufikiria katika mambo matatu. Vitu vitatu ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako usisahau kuvifikiria. Sema jambo la kwanza, fi dhunubika, usisahau madhambi yako. Kila ukiyakumbuka, fatastaghfir laha, omba msamaha. Kila ukikaa kumbuka, mwaka fulani mimi kuna kosa fulani nilifanya, Allahumma ighfir li dhalika dhambi, Mwenyezi Mungu samehe lile kosa lile. Ukikaa kumbuka kwamba kuna siku fulani mimi nilikosea kosa fulani, liombee msamaha. Lakini unapolisahau ile kosa, hutoona umuhimu wa kutaka istighfar katika maisha yako. Wa fi ni'amillahi, pia wakati katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neema ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Lakini pamoja na kwamba hatuwezi kudhibiti, thumma latusaluna yaumaidhin 'anil na'im, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila neema ambayo kwamba Mola ametuneemesha. Mmoja katika ulama wakubwa asema, inna Allaha la yumattiu ala abdihi bin-ni'ma, Mwenyezi Mungu huja akamstarehesha mwanadamu kwa neema tofauti tofauti. Fa idha lam yushkar alaiha, ikiwa Mwenyezi Mungu hatoshukuriwa kwa zile neema ambazo kwamba amemstarehesha yule mwanadamu, qallabaha adhaban, Mwenyezi Mungu ile neema ataibadilisha iwe ni adhabu kwako baada ya kuwa ni starehe. Wa fi ni'amillahi, na katika neema za Mwenyezi Mungu usisahau, fatashkurha, usishukuru zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Wa fil akhirah, pia usisahau akhira, usilisahau kaburi, usisahau kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilikumbuka hilo, fatastaiddu laha, utajiandaa kwa ajili ya liqa yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, kumalizia katika maelezo ya mtu kutokosa sifa ya kusahau. Mwenyezi Mungu asema, waqila, na kutasemwa, alyawma nansakum, leo hii tutawasahau nyinyi watu waliofanya madhambi hawa, kama nasitum liqaa yaumikum hadha, kama namna nyinyi mlivyosahau kutano la siku yenu hili. Wa ma'wakumun nar, na mashukio yenu siku hii ni moto. Wa ma lakum min nasirin, na hamna mwenye kuwanusuru leo hii. Kumbe kule kusahau ni kosa jengine mbali na yale makosa uliokwenda kuyafanya. Sasa ili uwe katika imani, kumbuka makosa yako, Kumbuka madhambi uliyokwenda kuyafanya, sababu kila ukiyakumbuka utajipata na sifa ya kuomba msamaha kila wakati katika maisha yako. Sifa ya tatu, ndugu zangu, ya watu wema na watu wenye imani katika kukosea, alkhawfu min uqubati dhambi. Wale watu wenye imani walikuwa na sifa baada ya kukosea kuogopa kwamba kosa nililolifanya adhabu yake ni kadhaa, akawa ana hofu kwamba mimi kwa kosa hili nitaadhibiwa adhabu fulani. Inapofikiria kwamba ile adhabu ya kosa nilokwenda kulifanya ni adhabu kadhaa, haitakupelekea wewe kufanya kosa jingine, wakati wajua una kosa nyuma ulilofanya na kosa lile lina adhabu kadhaa. Katika tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir na tafsiri za ulama wengine katika mufassiruna, walipokuja kuzieleza aya za kwanza kwanza katika Suratu Nur, azaniyatu wazani fajilduhum, mpaka mwisho wa aya katika hukumu zao, katika maelezo ya tafsiri tuambiwa fa in lam yastawqa alqisas, ikiwa hii adhabu haitofanywa, aliyeoa akapigwa mawe mpaka kufa baada ya uzinzi wake, ambaye kwamba ni bachela kupigwa fimbo 100 baada ya kufanya kitendo cha uzinifu, ikiwa hii adhabu haitotwaliwa, haitotekelezwa, asema fa innahuma yu'adhabani fi nnari bisiyatin min hadid, hawa watu wawili wataadhibiwa katika moto wa Jahannam kwa vikoto vya chuma. Sasa mwanadamu akifikiria labda nishafanya hili kosa nyuma na adhabu yake ni hili, haitakupelekea ukosee tena katika maisha yako. Sasa ili imani yako iwe imara, ni wakati unapokosea fikiria adhabu za lile kosa ambalo kwamba umekwenda kulifanya. Qala ahadu salaf, mmoja katika watu wema asema, fama ziltu atasaddaqu, sikuacha mimi kutoa sadaka, wa asumu, sikuwata kufunga mimi, wa usalli, na sikuwata kuswali mimi, wa a'tiqu, na kuwacha watumwa huru, min alladhi qultuhu yawmaidhin, kutokamana na kosa la kimaneno nilolifanya siku hiyo. Yani alikosea makosa ya kimaneno, si kosa la kitendo. Basi baada ya kutambua adhabu ya lile kosa la kimaneno alilokwenda kulifanya, asema tangu siku hiyo sikuwata kutoa sadaka, sikuwata kufunga, sikuwata kuswali, sikuwata kuwata watu huru waliotumwa. Makhafata kalami alladhi takallamtu bihi, kwa kuchelea akiba ya yale maneno ambayo kwamba nilikuwa nimeyazungumza, kwa kule kuogopa kwamba adhabu ya maneno aliyozungumza ni kadhaa. Baada ya hapo asema sikuwata tena kufanya kheri kwa kuchelea adhabu ya yale maneno mabaya ambayo kwamba nilikuwa nimeyasema. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, qul, sema, inni akhafu in asaitu rabbi, mimi nachelea ninapomuasi Mola wangu. Kitu gani nachelea? Adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo nachelea mimi kumwasi Mwenyezi Mungu. Kinachofanya mimi nichelee kumwasi ni ile adhabu aliyoiandaa kwa wale usat siku ya Kiyama. Sitaki kumwasi Mwenyezi Mungu wakati wa usat wameandaliwa adhabu. Wale watoto wawili wa Saidina Adam, Qabil na Habil, baada ya mmoja kutaka kumuua mwenzake, baada ya kupeleka sadaka zao, moja ikakataliwa. Yule aliyekataliwa sadaka yake akataka kumuua aliyekubaliwa, alimwambia la imbasatta ilayya yadaka litaqtulani, unaponinyoshea mkono kutaka kuniua mimi ndugu yangu, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, mimi sitokunyoshea mkono wewe kutaka kukuua. Nini lengo la kufanya hayo? Inni akhafu Allah rabbal alamin, namuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiba ya kuuana ni mbaya. Mpaka hadithi Mtume alayhi salatu wassalam atuambia ya kwamba hakuna yoyote anayeua katika maisha haya ya ulimwengu isipokuwa katika lile kosa lake la uuaji, yule wa kwanza ambaye kwamba sanna alqitla, ameanza kuua, ni shareholder katika madhambi yote ya watu kuuana. Sasa huyu bwana, huyu mtoto alitambua lile kwamba kuna adhabu katika kuuana, sema hapana, ukinyosha mkono kutaka kuniua mimi sitokuua wewe, kwa sababu namuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa viumbe vyote. Sifa ya mwisho ndugu zangu ya watu wema na wenye imani katika hali za kukosea kwao, iktharu al-a'mali salihah. Watu wanapotambua kwamba wamekosea, watu wema hufanya mengi katika mema. Baada ya kuwa mtu ashafanya kosa na akatambua na bado liko katika fikra zake na ana hofu ya kwamba nitakwenda kuadhibiwa, huongeza bidii ya kufanya mema. Hasimamii pale alipokuwa, bali hukithirisha, kwa sababu Msukumo wa Qur'ani na ndiyo msukumo wa Uislamu, kwamba Uislamu watuhimiza mtu anapokosea azidi kufanya mema. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at, kwa sababu mema huyaondosha yale maovu. Sasa unapokosea kithirisha mema ili uweze kufuta yale maovu ambayo kwamba yametangulia katika kuyatenda. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo wewe. Kisha wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya ovu harakisha fanya jema, utalifuta lile ovu ulilofanya nyuma. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na ukae na watu, tangamana na watu kwa tabia mzuri. Awwalu ma nahani anhu rabbi ba'da ibadati alawthan, Mtume asema jambo la kwanza lilonikataza Mwenyezi Mungu baada ya kunikataza kuabudu masanamu, alinambia amulahati rijal, alinikataza Mwenyezi Mungu kuzozana na watu. Usiwe ni mtu wa kuzozana zozana na watu katika hali zako za kuishi kwako. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa mwenye kutubia. Nyuma kuna mengi yametangulia, kisha akaja akasema illa man taba, isipokuwa mwenye kutubia, wa amana, na akawa na imani katika tauba yake, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema, faulaika, watu sampuli hiyo wenye kutubia na kuwa na imani ya tauba yao na wakafanya matendo mema, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale madhambi yao yote yatakuwa ni mema. Sasa ikiwa mema huna, kipi kitakupatikana? Ndio tuja kwenye ile hadithi ya yule almuflis aliyefilisika, akitafuta kwenye mema hana, atwae maovu ya aliyowakosea aingie nayo motoni, na wale aliyowakosea watoe mema yake waingie peponi. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Na ukiziangalia hizi aya tangu tukizisoma za nyuma, kafia zake mwisho mwisho Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ghafuran rahima, kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa sikitiko. Al-Imam Al-Asma'i katika mifano kama hii alipita kwenye, alikuwa afanya darasa kama hivi, nyuma kapita mmoja katika shuara, akawa yatafasiri Qur'ani, akaanza asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, kisha mwisho akasema wallahu ghafurur rahim. Yule anayepita kule akaingia ghafla msikitini akamwambia, ayuha al-Asma'i, e Asma'i, kalamu man hadha, haya maneno ya nani? Akamwambia kalamu rabbi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Akasema hapana, haiwezekani wewe maneno ya Mwenyezi Mungu. Nyuma kuna kukatana mikono huku, kisha ati mwisho Mwenyezi Mungu aseme ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe. Hukumu zishatwaliwa, msamaha huwa hakuna. Iangalie aya, kifungua kweli, kiziangalia mwisho ni wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi, maanake hakuna mwenye kuharibu hukumu zake. Kisha hakim, yeye ndio yajua hikma ya kila hukumu ambayo kwamba ameipeana katika hukumu zake. Almuhimu, taziona aya ambazo kama tumezisoma sifa za watu wema katika baada ya kutenda makosa yao, katika aya zilizotuashiria utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya ni ghafurun rahimun, isipokuwa aya moja ilisema wallahu ala kulli shay'in shahid. Tumalize katika maudhui yetu, al-iktharu fil a'mali saliha, mtu kufanya mingi katika matendo mema. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam alipoizungumzia sala akasema, araaitu, mwaonaje nyinyi, lau anna naharan fi babi ahadikum, lau engelikuwa mtu ana mto katika mlango wake wa nyumba, yaghtasilu minhu, aoga kutokana na mto huo, khamsa maratin fil yawmi, katika kila siku katika mto huo aoga mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, atabakiwa na taka katika mwili wake wakati aoga mara tano kwa siku? Sahaba akasema haiwezekani, anaoga mara tano kwa siku lazima atakuwa ni msafi wa watu. Akasema fakadhalika mithlu salawati alkhams, namna hiyo hiyo ndiyo mfano wa hizi swala tano kutoka fajri mpaka isha. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hufuta makosa kupitia hizi swala tano ambazo kwamba mtu yuziswali. Ni sawa sawa na mtu kuoga mara tano kwa siku. Sasa ndugu zangu, hali za watu wema ndio hizi, wakati wanapojitambua na kujua kwamba wamefaulu. Tuyatambue makosa yetu, tuogope adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziandaa kwa wenye kumkosea, bali pia Tukithirisheni katika mema, kwa sababu ndio ambayo kwamba yatatufutia maovu ambayo kwamba tumeyafanya. Ndugu zangu, kila mmoja ana makosa na kila mmoja ana mema. Man dha alladhi ma saqat, Imam Shafi asema nani ambaye kwamba hajakosea hata mara moja katika maisha yake? Wa man dha alladhi lahu husna faqat, na nani ambaye kwamba matendo yake yote ni mema? Hakuna. Kila mmoja ana madhambi na kila mmoja ana kheri zake. Tumepishana sisi katika matendo. Kuna ambao kwamba mema yao ni mengi kuliko maovu yao, na kuna ambao kwamba maovu yao ni mengi kuliko mema yao. Basi wakati tumetambua ya kwamba twakosea, kama sura hadithi ya Mtume inavyotueleza kwamba kullu ibni adama khata, kullukum khata'un, nyote nyinyi wakoseaji, kila mwanadamu ni mkoseaji, kwa ikhtilafu ya riwaya za hadithi, lakini malengo ni kwamba sote sisi ni wakoseaji. Kisha Mtume akasema wa khairul khata'ina at-tawwabun, wabora ambao kwamba wenye kukosea ni wale wanapokosea hutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuyatambue makosa yetu, turudi kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, hasa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi hili la maghfira na kumi lijalo la itqu minan nar. Tuzidisheni katika taa, tuzidisheni nguvu katika ibada, tukitarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa mbele ya mwalimu wetu. Tulioyazungumza yana makosa mengi ndugu zangu, wao watuombe Mungu au watukosoe kile ambacho kwamba tumekosea, tusije tukawa tukosea kila mahali tutakapokwenda. Ni wao watuambie kwamba hapa na hapa mlikosea, rekebisheni ili msije kuwaangamiza watu baada ya kuwaongoza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.